Sifahamu kama niweze kuitafsiri hii kama bahati au niitafsiri kama unyanyasaji au ni tukio ambalo lilipaswa pengine lisitokee kwangu, litokee kwa mtu mwingine, lakini sio mtu wa aina yangu mimi. Lakini jambo linapokuwa limenitokea kwangu mimi, sometimes nalichukuliaga kwenye upande wa positive. Sipendagi sana kulalamikia jambo linapotokea. Na hii ni kutokana na jinsi ambavyo nilivyofundishwa kwamba ni vizuri jambo lolote lile linapotokea hata kama ni baya, niangalie namna ya kulichukulia upande wa positive, yani nilichukulia kama jambo la kawaida ili nisiweze kuumiza afya yangu ya moyo. Ningetamani sana kama na wewe ungeweza kuelewa vitu kama hivi. Na ndio maana naamua kwamba leo niweze kushare na wewe kisa changu hiki. Kwanza kabisa, jina langu mimi ninaitwa Esther. Ukipenda kutumia jina la baba yangu pia sio vibaya. Baba yangu anaitwa Feban. So unaweza ukaniita mimi Esther Feban. Kwa sasa naweza nikasema kwamba ni dada mtu mzima fulani hivi, kwa sababu miaka ya 30, 30 na nikwambie tu kwamba na range kwenye miaka 29 mpaka 35. Nimeamua kukwambia hivi kwa sababu sitamani sana uweze kufahamu moja kwa moja miaka yangu kwa sababu ya somo ambalo nalokwenda kukupa. Kisa changu hiki bwana, nimependa kuja kukiwasilisha hapa katika channel hii ya Makala Simulizi kwa sababu naamini ni sehemu salama na ni sehemu ambapo nitapata watu wengi ambao wanaweza kujifunza sana mambo haya. Sikutarajia hata siku moja kama maisha yangu yangeweza kubadilika kwa kiwango kikubwa kiasi hiki. Wakati wote ambapo nilipokuwa naishi, kwanza hapo kabla ya mambo yote kunitokea, niliamini kama maisha ni salama tu, maisha ni kama movie fulani hivi ambayo inahusiana na mapendo, ambayo mwanzo mpaka mwisho inakuwa ni furaha kila wakati. Sikuangalia sehemu ya pili ya maisha kwamba maisha yana upande mwingine ambao unaweza ukawa mchungu sana. Licha ya kwamba unapitia kipindi kizuri, lakini kuna wakati ambapo kitakuja kipindi kigumu sana katika maisha na ukakata tamaa sana. Hapo kabla mimi sikufikiri hivyo kabisa. Esther, mimi nilikuwa na furaha tu nyumbani kwetu. Nilikuwa nikienjoy sana maisha ya kukaa mimi pamoja na mama yangu, pamoja na kaka yangu, ambaye kaka yangu alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anaitwa Clidor. Sasa mama yangu mimi alinifunza mambo mengi sana, hasa kuhusiana na masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia alinifundisha namna ya kuishi na jamii. Lakini kama unavyofahamu kwamba pamoja na mama, kama mama akiwa na mtoto wake wa kike, atamfundisha mambo mengine yote utotoni, lakini inapofika kipindi cha kuvunja ungo lazima akuelekeze kuhusiana na masuala ya usafi wa kijinsia, lakini pia vile vile mfumo wa kukaa na mwanaume na mambo mengine kama yale. Mama yangu alitekeleza wajibu wake kwa kiwango kikubwa sana. Na mama yangu aliamini kwa 100% kwamba mimi ni binti yake ambaye siwezi nikamwangusha, na aliniamini kwa 100% kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa namuonyesha uadilifu aliyokuwa amenifundisha. Nilikuwa nikionyesha uadilifu ambao mama aliyokuwa amenifundisha, mimi nilikuwa nikionyesha kwa vitendo. Sikuwa mtu ambaye nilikuwa na skendo yoyote ile kipindi changu cha kuvunja ungo. Maskendo mbalimbali ya wanaume mimi nilikuwa sina. Hata wakati niko shuleni mimi nilikuwa sijawahi kuletewa, mwalimu mama hajawahi kuletewa kesi yoyote na walimu pengine, au hata mtaani kwamba mimi pengine natoka na mwanaume yoyote. Lakini si hivyo tu, mama yangu pia alikuwa anapenda pia kunikagua kuhusiana na swala zima la usichana wangu, wanawali wangu usije ukatolewa. Mara kwa mara kwenye wiki au baada ya mwezi mama alikuwa anakagua kuangalia kama usichana wangu bado upo. Kitendo kile kilikuwa kinanifanya mama yangu yani anavyofanya vile alikuwa ananifanya mimi niwe na hali fulani ya kuzidi kujilinda sana. Nilikuwa nikijilinda sana ili mwanaume yeyote asije akaniharibia usichana wangu.
Ilipelekea ya kipindi fulani mama akaniamini sasa moja kwa moja kwamba mimi siwezi kufanya kitu chochote kibaya ambacho kitaniharibia usichana wangu. Kwa hivyo kadiri siku zilivyoenda, mama akaanza sasa kupunguza kiwango cha kunifuatilia na masuala ya kunikagua kagua akaja akayaacha. Akawa sasa anakagua kwa muda labda kwa baada ya miezi miwili mitatu, ananikuta na ule usichana wangu, basi anafurahi na kunipongeza sana. Sasa bana, kama unavyofahamu bwana, wanasemaga kwamba unaweza ukabana, lakini kuna siku unaweza ukaachia. Sasa mwanzoni kwangu haikuwa hivyo. Nilijua kubana hata pale ambapo wanaume wengi walivyokuwa wanajaribu kunitongoza, kunifanyia hivi na vile. Nilitumia njia nyingi sana kukataa, japokuwa na mimi kuna namna nilikuwa napata hisia za kuhitaji kuwa na mwanaume. Lakini mafunzo ya mama ambayo aliyokuwa amenifundisha yalikuwa yameniingia sana na kunikolea katika akili yangu. Na isitoshe mimi nilikuwa naishi na mama yangu. Kwa upande wa wazazi nilikuwa naishi na mama yangu peke yake. Baba yangu pamoja na mama yangu walitengana, lakini ninaweza nikasema ni kama baba alitutelekeza mimi pamoja na kaka yangu Clidor. Yaani alikuwa amemuoa mama, wakatupata sisi. Lakini katika masuala yao ambayo wanayafahamu wao wenyewe, baba alikuja kutelekeza na kuondoka pale nyumbani. Baba aliondoka nyumbani na kwenda kupata kuoa mke mwingine na kujenga familia yake nyingine, na pale nyumbani baba akawa hafiki kabisa. Kiukweli mimi siyafahamu vizuri malezi ya baba kwa sababu alituacha tukiwa wadogo sana. Na hivyo mimi ninapotaja mzazi, mtu ambaye namheshimu wakati wote ni mama yangu, na alikuwa pia ni mama yangu toka kipindi hicho. Sasa maisha yangu mimi pamoja na kaka yangu Clidor pamoja na mama yangu yalitufanya tuishi katika mazingira ya upendo, lakini kaka yangu yeye alikuwa amenipita umri mkubwa kidogo. Tulikuwa tumepishana miaka kama 5 hivi. Kwa hivyo kaka yangu mambo mengi, mengi sana alikuwa ananitangulia kuyafanya. Ikiwepo shule alikuwa anatangulia, na hivyo hata maisha yake ya harakati za kutafuta pesa na kadhalika alinitangulia vile vile, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo zaidi. Sasa kipindi nilipokuwa nimemaliza mimi darasa la 7, nikawa sasa naelekea kidato cha kwanza. Ndicho kipindi ambapo sasa watu wengi sana, wanaume wengi walikuwa wananihitaji sana. Walikuwa wananisifia sana kwamba mimi ni mzuri. Japokuwa mimi sifa zao nilikuwa sizichukulii kama kitu serious, kwa sababu ninaweza nikasema nilikuwa sifahamu kwamba hata huo uzuri unafananaje. Yaani uzuri wa mwanamke mpaka asifiwe, alafu huo uzuri unasaidia kitu gani? Niliona tu ninavyoitwa mzuri ni kama jinsi ambavyo mamangu anavyoniita binti yangu mzuri. Kuna kitu katika moyo wangu kilikuwa kinanitaka mimi kama ninahitaji kuwa na mwanaume hivi kutokana na ule ukuaji. Lakini kutokana na maisha yangu jinsi ambavyo nilivyokuwa nimelelewa, niliamua kukataa. Japokuwa wanaume wengi walikuwa wananisumbua, mpaka walimu. Wale walimu ambao walikuwa na tabia zao zile walikuwa wananing'ang'anizia kwamba mimi niweze kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na wao. Lakini sikukubali. Siku zikaenda bana, nikafika kidato cha 3. Hapo nikiwa nimepambana na mbilinge mbilinge nyingi sana. Wakati huo kakaangu yeye alikuwa tayari alishamaliza form 4 na alikuwa yuko kwenye kazi zake mtaani, kwa sababu alikuwa anapenda sana kuhusiana na masuala ya ufundi umeme na alishaenda kozi. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi zake kwenye nyumba za watu wakiwa wanahitaji labda kufanyiwa wiring na kadhalika. Kwa kifupi niseme tu kakaangu alikuwa na maisha yake tayari. Wakati huo mimi bado nikiwa nasoma. Basi bana, nikiwa niko kidato cha 3, uzalendo na mimi ni kama ulinishinda hivi. Wanaume wengi walikuwa wananitokea. Wengine nilikuwa siwakubali na wengine nilikuwa nawakubali, lakini sikuhitaji kitu ambacho walichokuwa wanahitaji wao, kwa sababu wao walikuwa wanataka tuingie kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini si wa kuingia tu kwenye mahusiano, lakini walikuwa wanataka tushiriki kabisa tendo. Kitu ambacho mimi kwa mwongozo wangu ambao niliokuwa nimepewa na mama yangu nilikuwa sikiafiki hata kidogo. Nilikuwa naona kabisa kwamba nakwenda kuharibu maisha. Sasa kulitokea kaka mmoja hivi ambaye yule kaka alikuwa ananitongoza mimi, yeye alikuwa yuko kidato cha 6 kipindi hicho. Shule yetu ambayo tulikuwa tunasoma pale ilikuwa na advance, yani form 5 na form 6. Sasa mimi niko kidato cha 3, alikuja kaka mmoja hivi nakumbuka alikuwa mwembamba. Kaka yule alikuwa anaitwa Geoffrey. Sasa Geoffrey akawa na yeye amenipenda sana. Lakini licha ya Geoffrey kunipenda, hata mimi kuna namna nilikuwa ninampenda sana. Sasa sometimes akawa ananihitaji mimi kwamba aweze kunifundisha masomo ambayo nilikuwa napendelea. Yule kaka akawa ananifundisha, wenyewe wanasema kukata pindi. Ananikatia mapindi mara kwa mara kwenye madarasa, tunakuwa tuko wawili, ananifundisha na kadhalika na mambo kama yale. Mwanzoni Geoffrey hakunitongoza kabisa na hakuhitaji kitu chochote. Zaidi sana alikuwa ananiita tu mdogo wangu, mdogo wangu. Na mimi nilikuwa nikimuita kaka. Lakini katika mazoea yetu yale ya yeye jinsi ambavyo alivyokuwa ananifundisha, nilikuwa nafurahi. Kwanza alikuwa akinifundisha naelewa vizuri sana. Muonekano wake na jinsi ambavyo alivyokuwa anaonyesha upendo wa kunijali. Tumekaa kipindi kirefu sana lakini hanitongozi wala nini, tofauti na wanaume wengine ambao waliokuwa yani siku hiyo ya kwanza tu tayari wanakutongoza. Kwa upande wa Geoffrey mambo yalikuwa ni tofauti, yeye alikuwa hanitongozi wala nini. Sasa nilijikuta nikimpenda kutokana na ustaarabu wake ambao aliokuwa ameonyesha kwangu. Hali yake ya ustaarabu, hali ya upendo, kujali, mpaka sometimes muda ambapo nilikuwa sina pesa ya kula alikuwa ananipa. Na jinsi ambavyo alivyokuwa anatumia njia ya kunipa, alikuwa ananipa kama mdogo wake. Kuna muda alikuwa anaenda kantini, alafu akifika kule ananunua vitu, ananigea au anamgea rafiki yangu, ananiambia kwamba tutatumia wote. So katika marafiki zangu tukajikuta kwamba yule Geoffrey tunamuita kaka. Alikuwa anatupenda wote. Nilivyokuwa natazama nikiwa na marafiki zangu ni kama alikuwa anatupenda wote kwa usawa. Mimi binafsi nilifurahi, nikaona kama nimepata kaka yangu. Hata marafiki zangu wakawa wanajua kama yule pengine ni kaka yangu kabisa, labda ni kaka tunatoka naye nyumbani, labda mtoto wa shangazi, mtoto wa baba mdogo, whatever. But I told, niliwaambia kwamba hapana, ni kaka tu wa shule. Wengi wakaanza kuhisi kwamba pengine mimi nitakuwa kwenye mahusiano, niko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Geoffrey. Lakini haikuwa hivyo kabisa hapo awali. Marafiki zangu wa karibu wale walikuja kuamini baada ya kukuta kwamba vitu ambavyo nafanyiwa mimi ndivyo ambavyo na wao wenyewe wanafanyiwa. Kama wakihitaji kufundishwa, wanafundishwa. Kama ni vitu kama vile chai akinunua, alikuwa ananinunulia mimi, anawanunulia na wao. Kama hivyo yani. Basi bana, yule kaka nikajikuta na mimi mwenyewe nimempenda sana. Sasa kipindi hicho ambapo yeye yuko kidato cha 6, maana yake ukifika mwezi wa 5 hapo yeye anamaliza. Tulibaki katika mazingira ya kupendana tu kaka na dada mpaka pale tulipofika mwezi wa pili mwaka ule ambapo yeye ndo alikuwa anapaswa amalize form 6 mwezi wa 5. Lakini ilipofika ule mwezi wa pili, yule kaka aliamua kuniambia ukweli. Akaniambia, bana Esther. Nikamwambia okay. Akaniambia mimi nakupenda sana. Na nimeonyesha jinsi ambavyo ninakupenda siku zote. Ninafurahia ninapokuwa na wewe na muda wote mimi nafurahia uwepo wako. Na nafikiri hapo ulipo wewe sio mtoto mdogo. Nafikiri umefika wakati wa mimi na wewe kufanya maamuzi ya kuamua kuwa wapenzi. Nafikiri ni kitu ambacho kitakuwa na faida sana katika maisha yetu kwa sababu tayari mimi nimekupenda sana. Msikilizaji, Geoffrey aliponiambia hivyo ni kama nilipata mshtuko fulani hivi kwa sababu sikutegemea kama Geoffrey angeweza kuniambia hivyo. Nilikuwa nimemzoea Geoffrey kama ni mtu ambaye ni kaka tu, lakini siku hiyo alikuwa amevunja mipaka ya ukaka na kuingia kwenye kutafuta kwamba mimi niweze kuwa mpenzi wake. Nilishangaa sana. Lakini pamoja na mshtuko ule nilijikuta tu nikiingiwa na aibu, lakini huku nikiwa moyoni mwangu nimesafika kabisa. Sikumjibu kwanza kwamba nimekubali au nimekataa, lakini moyoni mwangu nilikuwa naona kabisa hakuna tatizo la mimi na Geoffrey kuwa wapenzi. Nilikuwa ninayo furaha sana kutamkiwa maneno yale, japokuwa nina kamustuko, lakini Geoffrey kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeishi naye nilikuwa nimempenda sana. Nilinyamaza kwa kitambo kidogo, huku nikiwa naangalia pembeni. Muda huo ananiambia tulikuwa tumeweka daftari mbele na kitabu kwa sababu alikuwa ananikatia mapindi, yani alikuwa ananifundisha. Akiwa ameegemea mkono wake, yani ngumi yake ile ameegemeza kichwa chake pale. Na mimi muda huo akiwa amenitazama kwa umakini. Mwanzoni nilikuwa nimemtazama, lakini alipoongea maneno yale nilishindwa kumtazama, aibu ilikuwa imenijaa. Japokuwa moyoni nilikuwa na furaha, nikaanza kupepesa macho yangu kuangalia pembeni. Geoffrey kama mwanaume alihisi jinsi ambavyo nimeingiwa na ile aibu. Na pale pale sasa Geoffrey akaongeza maneno, akaniambia, Esther, mbona kama umenyamaza hutaki kunijibu? Au nimekukosea sana kukwambia hivi mdogo wangu? Aliongea hivyo, niliguna tu, sikuweza kumjibu. Nilikuwa nimejawa na aibu kubwa sana, lakini moyoni mwangu nilikuwa nimesafika vibaya mno. Nilikuwa nimesafika kusikia maneno yale. Lakini jinsi ya kumjibu Geoffrey ndio kitu pekee ambacho nilikuwa sijui najibuje. Nilijikuta nikidondosha kalamu ambayo nilikuwa nimeishika mkononi mwangu. Nilidondosha ile kalamu kutokana na hisia kali sana ambazo nilizokuwa zimenijia mimi na aibu ambayo ilikuwa imenitanda muda ule. Hisia kali za aibu zilikuwa zimenitawala. Niliguna tu pale nikamwambia, wewe bana, wewe. Nilishindwa kumalizia neno ambalo nilikuwa nataka kuongea. Niliinama nikakokota kalamu yangu. Sasa kufikia pale, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa upande wa ukutani, Afia alikuwa amekaa upande wa kwanza huko kwenye meza zile. Nilipookota ile kalamu nilishindwa kugeuka na kumtazama kwa mara nyingine. Macho yangu yote yalikuwa yamejaa aibu kupita kiasi. Niliamua sasa kugeuka upande wa pili. Nilijilaza, nililalia lile daftari, lakini kichwa changu nikiwa nimekigeuza upande wa ukutani. Katika hali fulani hivi, Geoffrey alionyesha kusisitiza jambo lake. Lakini sasa kwa sababu mikono yangu nilikuwa nimeilaza kwenye daftari na kichwa changu nimekilaza kwenye mikono huku nikiwa nimegeukia upande wa pili, Geoffrey yeye aliamua kuongea huku akinigusa ili niweze kumtazama. Alipeleka kidole chake akanigusa sehemu ya mgongoni hapa karibu na mbavu zangu, akanigusa pale. Sasa kitendo kile kilinifanya mimi nistuke. Unajua, nilistuka sana kutokana na kwamba kwanza umri wangu ni tayari umekuwa mkubwa, lakini bado nilikuwa sijawahi kukutana na mwanaume yeyote yule, na hayo mambo nilikuwa sifahamu. Nilistuka nikamwambia acha bana, niligeuka kumwangalia. Akaniambia, Esther, wewe ndo unanifanya mimi niweze kufanya hivi, kwa sababu naongea na wewe alafu unageukia huko. Sawa, mimi niko tayari ugeukie huko, lakini nijibu basi, usinyamaze kimya na kwa kama naongea mwenyewe kweli. Msikilizaji, alikuwa ameivuruga kichwa changu sana Geoffrey. Pamoja na kwamba nilikuwa nimegeukia upande wake, lakini sikuweza kumtazama. Bado macho yangu yalikuwa yanaenda upande mwingine. Alirudia tena maneno yake kwa msisitizo. Akaniambia, Esther, nakuhitaji uwe mpenzi wangu, na baada ya masomo mimi niweze kukuoa wewe uwe mke wangu. Sijapata kukaa na mtu tukapendana na kuheshimiana kwa kiwango kikubwa kama jinsi ambavyo nimekaa na wewe. Fikiri shule hii ina mabinti wengi sana, lakini wewe tumekaa kwa kipindi kirefu sana kwa kuheshimiana, una nidhamu ya hali ya juu, afu una upendo vile vile. Nafikiri Hakuna namna nyingine tofauti na wewe, mimi na wewe tubadilishane majina nje ya kaka na dada. Tuingie katika step nyingine tuweze kuwa wapenzi. Nilishusha pumzi kwanza nikabaki ni sasa hapo nikiwa nimemwangalia. Nilikumbuka maneno ya mama aliyokuwa ananiambia kwamba ukikuta mwanaume anakutongoza, ili uweze kumkata maini na kumuuliza ili uweze kujua kwamba yuko serious au la, inabidi umkazie macho na kumtazama kwenye macho yake. Nilijitahidi kupeleka macho yangu kwenye macho ya Geoffrey ili kusudi kuweza kutambua ukweli. Lakini Geoffrey alibaki akiwa amenitazama bila kupepesa macho yake. Nilimkazia macho huku nikiwa namuuliza, kaka Geoffrey, hujui kama sisi bado ni wanafunzi na tutaanza kuharibiana maisha hapa? Hivi uko serious kweli na kitu unachokizungumza kwamba umechoka kuniacha mimi nibaki kama mwanafunzi na sasa unataka unifanye niwe mke? Niliongea maneno hayo nikiwa nimemkazia macho Geoffrey. Cha ajabu Geoffrey yeye macho yake alikuwa amenitazama mimi, lakini alikuwa ameweka hali fulani hivi ya kurembua, ya kuleta mvuto sana. Mwanaume yule alikuwa amenisetia macho yake katika hali ambayo nilivyokuwa nazidi kuiangalia nilikuwa nazidi kupata msisimko zaidi. Geoffrey alikuwa yuko kwenye hali hadi anataka kulia. Akaanza kuongea tena akaniambia, Esther, si kila mtu ambaye anaingia katika mahusiano anaharibu maisha. Sio kila mwanafunzi akiingia katika mahusiano anaharibu maisha yake. Haiko hivyo. Mtu ambaye anaweza akaharibu maisha yako ni kama ukitoka na mtu ambaye hakupendi na haipendi future yako. Lakini kama ni mtu ambaye anaifahamu na kuithamini future yako, hawezi kukubali kukuharibia maisha, iwe ni kisaikolojia au physically, hawezi. Hebu naomba uniamini mimi, kwa sababu ninahitaji uje kuwa mama wa watoto wangu baadaye. Siwezi nikakubali kukuharibia maisha kwa sababu nitakuwa nimemharibia maisha mama wa watoto wangu, kitu ambacho hata mimi siwezi kukipenda. Esther, naomba unikubalie niwe mpenzi wako, mimi nakupenda sana. Na kama ukinikatalia, sijui kama nitakuja kupata mwanamke mwingine ambaye tutaishi kwa kupendana na kiustaarabu kama jinsi ambavyo mimi ninavyokupenda wewe. Bana, mimi nikwambie kitu kaka Geoffrey. Naomba tubaki tu kama jinsi ambavyo tulivyokuwa. Alafu unanifanya mimi nitaanza kukosa confidence ya kuja kusoma na wewe. Yaani nitajikuta kwamba nikikuona sasa naanza kuogopa na dini na ndiko kuniharibia maisha kwenyewe huko. Kumbuka kwamba jinsi ambavyo unavyonisaidia kimasomo inanisaidia sana. Sasa inapotokea kwamba wewe unaenda kinyume, unaanza kufika kwenye step zingine, mimi kusema kweli, hebu naomba kaka Geoffrey, mimi nakuheshimu. Naomba tuachane na hayo mambo bana. Na kama hayo mambo ni ya muhimu, subiri kwanza nimalize afu tutaongea wakati mwingine. Naamini akili yangu itakuwa imekomaa zaidi. Sikia nikwambie. Sitegemei kabisa kwamba wewe hapo ulipo una akili iliyokomaa. Esther, naomba uweze kunikubalia. Mimi naamini akili yako imekomaa. Na mpaka mimi nakwambia maneno hayo, sijafikiri kwamba namwambia mtoto mdogo. Naamini kabisa namwambia mtu mzima ambaye ana akili zake timamu. So ninachokubalie, sitathubutu hata kidogo kukuharibia maisha. Sitathubutu hata kidogo. Nitajua je namna nzuri ya kukuhandle ili kusudi tuweze kukaa salama. Niko tayari mimi, yani niko tayari kabisa nisikutane na wewe kimwili kabisa mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumefunga ndoa.
Lakini ninachotaka ni kwamba wewe uweze kuwa mpenzi wangu. Nifurahi tu kwamba wewe mtu ambaye ninayekupenda sana ndio mtu ambaye tayari umekuwa mpenzi wangu. Nakuomba sana Esther. Tutaendelea kuongea zaidi. Naomba sasa hivi tujue masuala ya shule kwanza. Sawa. Natumaini kwamba lakini ombi langu umelisikia. Sitegemei kabisa kwamba atakuja mwanaume mwingine na kuongea maneno kama yangu au kuhitaji hitaji kama langu, alafu ukamkubalia ukaniacha mimi. Roho yangu itaumia sana. Kumbuka mimi nakupenda na nakujali kama unavyoona. Kwa hivyo hata ukikubali ukiwa mpenzi wangu tunaendeleza maisha tu vile vile. Na ukija kuwa mke wangu ndo zaidi kabisa kabisa sasa, kwa sababu nitakuwa namhudumia mama wa watoto wangu. Nakuomba sana usije ukaniangusha. Nakupenda sana. Nikubalie tu. Hata kama sio sasa hivi, lakini naomba unikubalie na ufahamu kabisa kwamba nina uhitaji na wewe uweze kuwa mpenzi wangu na hatimaye mke wangu. Msikilizaji, Geoffrey maneno yake yalikuwa yameugusa sana moyo wangu. Kwenye moyo wangu nilikuwa nimemkubalia Geoffrey, lakini maneno ya kumkubalia nilikuwa sina, na nilikuwa nimejawa bado na mashaka ya kuingia katika mahusiano kutokana na mafunzo mengi sana ambayo mama yangu alikuwa amenifundisha. Nilizidi kumsisitiza Geoffrey kwamba nimesikia alichoniambia, lakini nahitaji sana tuweze kuendelea kubaki kama kaka na dada, na hayo mengine huko mbele yatajulikana jinsi atakavyokuwa. Geoffrey alikubaliana na mimi, lakini kuanzia siku ile maisha yangu mimi na Geoffrey ni kama yalikuwa yamesogea mbele kidogo. Tofauti na mwanzo jinsi ambavyo tulikuwa tunakuja tunasoma tu tunamaliza tunaondoka, mambo yalibadilika. Nilipokuwa mimi na Geoffrey mambo yalianza kwenda tofauti sana. Geoffrey akawa sasa akiwa ananipigisha pindi, yani akiwa ananifundisha. Akimaliza kama ni mida ya usiku ile lazima ahitaji kwamba kunisindikiza. Kwa sababu mimi nilikuwa nikikaa day. Nilikuwa sitaki kabisa kwenda kukaa bodi kule, nilikuwa sitaki. Nilikuwa sitaki kukaa mbali na mama yangu. Kwa hivyo Geoffrey japokuwa walikuwa hawaruhusiwi kutoka pale nje ya eneo la shule kwa muda wa usiku, lakini alikuwa anajiba kwa namna yoyote ile, anaamua kunisindikiza ili kunirudisha nyumbani. Sasa katika kunisindikiza kwake alikuwa anatamani sana tuongee muda mrefu. Mara nyingine alikuwa anahitaji nimpige busu. Sasa kwa sababu tulikuwa wawili, alafu ni mtu ambaye nampenda, mara nyingine nilikuwa nashindwa kukataa kumpigia busu. Kwa hivyo muda mwingine nilikuwa nampigia busu, anaondoka anarudi shuleni, mimi nikiwa naelekea nyumbani. Nyumbani kwetu hapakuwa mbali sana na pale shuleni, lakini pia hapakuwa na eneo la tishio. Yaani ilikuwa ni kwa sababu shule yetu ilikuwa iko karibu sana na makazi ya watu. Yaani nje ya eneo la shule lile, ukitoka tu eneo la shule tayari unaanza kukutana makazi ya watu. Basi Geoffrey akawa na ile tabia ananisindikiza, na kweli kuna muda tulikuwa tunapigana busu na nini. Tuliendelea hivyo bwana, katika mazingira ambayo mimi na Geoffrey ni kama tulikuwa ni wapenzi tayari. Japokuwa sikuwahi kumjibu kwamba mimi na yeye tuweze kuwa wapenzi. Alikuwa anapenda sana kunikumbatia, kunipiga busu na mambo kama yale. Siku zikasogea mpaka ikafika sasa iko karibu kabisa na kumaliza mitihani yake, sasa kuingia katika mitihani yake ya form 6. Mimi hapo na mimi nilikuwa niko busy, napenda sana masomo kweli kweli. Kwa sababu ndoto yangu kubwa ilikuwa ninahitaji niweze kufanikiwa, nije nimsaidie mama yangu ambaye alikuwa anahangaika kunilea kwa shida sana. Wakati huo baba akiwa ametutelekeza na kwenda kuoa mke mwingine na kupata watoto wake wengine. Basi bwana msikilizaji, alipokuwa ipo karibu na kipindi kile cha mitihani, Geoffrey alinisisitiza sana akiniambia kwamba anahitaji mpaka naondoka pale shuleni iwe kwamba sasa mimi na yeye ni wapenzi, niwe nimeshamjibu. Siku hivyo alivyokuwa ananisisitiza sana, nilimjibu nikamwambia sawa, hakuna shida, lakini hatutashiriki tendo mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumemaliza chuo.
Yaani tumalize shule na mimi, wewe uende chuo na mimi niende chuo, alafu tukimaliza basi hapo ndipo tunaweza tukashiriki, au angalau kama tutafunga hata ndoa tukiwa chuoni sawa, niko tayari. Nilikuwa nikimueleza vile kwa sababu ndio mafunzo ambayo niliyokuwa nimepewa na mama yangu. Lakini pia mimi nilikuwa nimeiva kweli kweli katika masuala ya kidini. Kwa hiyo nisingependa kabisa kutenda jambo ambalo ninajua fika kwamba lilikuwa linamkosea Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, nilipomjibu vile Geoffrey alifurahi sana, akaniambia anaamini kabisa hata mitihani yake sasa atafaulu kwa sababu ya majibu ambayo niliyompa mimi. Alisema kwamba majibu yangu yamemfanya yeye awe na furaha kubwa sana. Ulifika wakati wa mitihani na kweli bana, Geoffrey akaingia kwenye mitihani yake. Alikuwa anafanya mitihani yake wiki 3 kwa sababu practical yake ya mwisho ilikuwa ni ya iko wiki ya 3. Hapa katikati kuna kipindi alikuwa yuko loose sana. Baada ya kumaliza mitihani mingine, practical yake ya physics alikuwa anaifanya wiki ya 3, yani toka aanze mitihani wiki ile ya 3. Tena siku ya Ijumaa kabisa ndo alikuwa anamaliza practical yake ya mwisho. Kwa hivyo katika kipindi kile chote cha mitihani akawa yuko busy sana. Lakini pamoja na ubusy alikuwa haachi kuja kunisalimia, kuwa karibu na mimi, akiniambia kwamba anaamini mitihani atafaulu na hatimaye atapata mafanikio katika maisha yake, na hivyo mimi nitakuwa mke wake. Alikuwa ananipa moyo sana kila anapotoka kwenye mitihani, akiniambia kwamba niweze kusoma sana kwa sababu yeye anaamini anakwenda kufaulu. Kilikuwa ni kipindi ambapo sasa wiki 2 zimeisha za mitihani na ile practical zake zingine amemaliza zote, lakini imebaki practical moja ambayo ilikuwa inafanyika siku ya Ijumaa hiyo ya wiki ya 3. Kwa hiyo hichi kipindi hapa katikati chote alikuwa yuko free sana. Basi alikuwa yuko busy sana na mimi muda wote. Ni kipindi hiki ndicho kipindi ambapo alinikaribisha sana katika bweni lake mahali ambapo alipokuwa anakaa. Sikuona shida, nilienda kule. Tulipiga naye story sana, lakini baadaye akaniambia kwamba anahitaji leo aweze kuingia mtaani. Nikamwambia wewe si bado hujamaliza? Akaniambia hamna mtu wa kunizuia kufanya mtihani, kwa hiyo siogopi chochote. Twende bwana, leo nataka twende mpaka nyumbani kwenu. Basi bana, mimi sikuona shida. Tulitoka naye mpaka tukaenda mpaka nyumbani kwetu. Mama yangu alishangaa sana kumuona, lakini hakushangaa sana nilipomueleza kwamba ndio Geoffrey ambaye ni kaka wa yangu wa shuleni. Mara nyingi nilikuwa nikimtaja nikiwa nyumbani. So mama alipokea vizuri, akapika vizuri pale, mama akaonyesha furaha yote mpaka Geoffrey mwenyewe akafurahi. Sasa tulipomaliza pale, mimi na Geoffrey tulikuwa tumekubaliana kwamba mimi nitamsindikiza mpaka njiani, yeye anataka aende akaendelee kula bata mitaani huko, hatimaye atarudi shuleni, kwa sababu yeye anachojua kwamba anasubiri tu ule mtihani wake wa Ijumaa, na hapo bado kwanza ndo ilikuwa ni Jumatatu. So alikuwa hata asingeenda shuleni kwa hamna shida. Basi akamuomba mama, akamwambia mama anaomba nimsindikize. Mama yangu hakukataa, akasema sawa. Basi bana, tulipomaliza pale kula na story nyingi pale nyumbani, Geoffrey alivyomwomba mama kwamba niweze kumsindikiza, tulitoka mimi na yeye pale. Huku mama akiniambia kwamba usichelewe sana, nikamwambia mama sawa. Basi tulitoka pale mimi pamoja na Geoffrey tukaenda. Geoffrey tukaenda, lakini tukaenda mpaka pale mjini kati. Nikashangaa tu tunatembea moja kwa moja, tuliingia mpaka kwenye chumba fulani hivi. Nyumba ile ilikuwa ina gate, tukaingia mpaka ndani. Pale ndani nilipofika tu nilipishana na mwanafunzi mmoja ambaye nilikuwa namfahamu na yeye alikuwa yuko advance. Alikuwa anasoma form 5 yeye, lakini nilimuona akiwa anatoka. Tulisalimiana kwa sababu tulikuwa tunafahamiana vile vile. Moja kwa moja tukaenda mpaka kwenye chumba. Kile chumba nilichokitazama, akili yangu ikaniambia kwamba kile chumba kitakuwa ni cha mwanafunzi. Na kwa sababu kuna mwanafunzi ambaye alikuwa ametoka pale, niliamini kilikuwa ni cha yule kaka ambaye alikuwa ametoka pale. Tuliingia mpaka ndani pale. Nilikitazama nikasema kwamba hichi ni cha mwanafunzi kutokana na kwamba mezani kulikuwa na vitabu mara chemistry mara nini.
Yaani kilikuwa kiko mfumo wa hosteli hosteli hivi, so unajua. Basi bana tukakaa pale, tukapiga sana story nyingi sana. Piga story sana mimi pamoja na Geoffrey. Story zetu zilikuwa zinahusiana kwamba eti na maisha ambayo tutakayokuja kuishi baadaye, pindi ambapo atakapokuja kunioa. Nilizifurahia na kuenjoy sana story zile. Muda ulienda, lakini kilichoendelea kati yangu mimi na Geoffrey, Geoffrey alijikuta akiwa amesogea karibu na mimi zaidi. Na kutokana na mimi kwamba na mimi nilikuwa na hisia zangu kali, nilijikuta nikiwa karibu sana mimi na Geoffrey. Sikuweza kumsukuma aweze kwenda mbali. Nilimkumbatia na yeye akanikumbatia. Kilichoendelea hapo msikilizaji, mpaka muda mimi natoka pale, nilikuwa sio msichana tena, kwa sababu usichana wangu tayari ulikuwa umetolewa. Hali ile ilinitia mashaka sana na kunifanya mimi nifedheheke sana. Nje tu ya maumivu ambayo niliyokuwa nimepitia, lakini nilijua kabisa kwamba thamani yangu mimi kama mtoto wa kike tayari sasa hivi imeshashuka. Nimetolewa usichana wangu nikiwa tu kwanza ndo niko kidato cha tatu. Ilhali nilikuwa natamani sana mimi niweze kumaliza chuo, nitolewe usichana wangu nikiwa niko ndani ya nyumba yangu. Niliumia kwa kweli, lakini ndivyo ambavyo ilivyokuwa imetokea. Sasa nilirudi nyumbani huku nikiwa najaribu kutembea kwa staili maalum ili mama asije akanistukia na hivyo akataka kunipima tena na mwisho atagundua kwamba sina usichana wangu. Kwa bahati nzuri mama yangu hakugundua nilipofika nyumbani. Nilimficha ficha asigundue na hakuwaza sana kwa sababu aliona kwamba yule kaka ni mtu ambaye tunaheshimiana. Kwa hiyo hakuwa na mashaka yoyote kuhusiana kwamba pengine yule kaka angeweza kunifanya chochote kitu kibaya. Lakini siku hiyo ni kweli kwamba mimi nililala na Geoffrey. Sasa niliendelea kwenda shule siku zilivyoenda, na huku yeye akiwa anasubiria tarehe yake ile Ijumaa ifike ili aweze kumalizia practical yake ya physics. Ukaribu ulikuwa unazidi. Na Geoffrey sasa pale aliniambia kwamba hata siku hiyo, nakumbuka ilikuwa ni Jumaa, ilipofika Jumatano, akaniambia kwamba anahitaji aende na mimi mpaka kule mahali ambapo tulipokuwa tumeenda. Nilimwambia kwamba mimi hapana, siwezi kwenda tena. Alinibembeleza sana Geoffrey huku akiwa analia. Basi nilimwambia lakini usije ukaja nyumbani kwetu. Wewe tangulia kule afu mimi nitakuja. Nilifika nyumbani kwetu kweli, nilifanikiwa kuongea na mama vizuri, nikamdanganya kwamba kuna vitabu navifuata. Mama alikubali. Nilienda na nilienda mpaka pale mahali ambapo tulipokuwa tumekutana na Geoffrey siku ya kwanza. Msikilizaji, pale ndani sio siri, tulicheza mechi yetu pale. Na siku hiyo sasa ndio siku ambayo nilio enjoy tofauti na siku ya kwanza, kwa sababu siku ya kwanza ilikuwa ni mateso na maumivu makali. Basi bana, kufikia pale ile Jumatano, basi Alhamisi Geoffrey akawa yuko busy sana. Hatukuonana kwa karibu zaidi sana, alinipungia mkono akiwa mbali tukiwa pale shuleni. Alikuwa yuko busy sana huku akiwa anafuatilia masuala ya possible, practical kwamba imevujaje na kadhalika na kadhalika. Na Jumatatu ile Ijumaa ndio siku ambapo alipokuwa anaibukia kwenye mtihani. Kwa hiyo Alhamisi ile hatukuonana kabisa. Ijumaa aliibukia kwenye mtihani wake akafanya. Sasa jioni alikuwa amemaliza pepa yake ile, akaja akaniambia, bana, mtihani mimi nimemaliza na kufaulu ni muhimu, labda ibaki tuseme Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimefanya vizuri. Naamini kabisa kwamba unakwenda kuwa mke wangu ambaye nitafurahia sana kuwa na wewe tukiwa na mafanikio ya kielimu na mafanikio mengine ambayo Mungu atatupatia. Na sasa hivi mimi narudi kwetu. Yule kaka yeye alikuwa kwao sio pale. Ilikuwa kutoka pale shuleni mpaka kufika kwao ilikuwa ni anatumia basi, analala njiani, yani ni mbali, anaenda siku mbili ndo anafika kwao. Nimwambia yule kaka sawa. Basi yule kaka bana, ile Ijumaa baada ya kumaliza pepa alijitahidi sana, akaniambia kwamba fanya juu chini tuweze kukutana. Tulikutana kweli kimwili tena. Na mimi nilirudi nyumbani kulala, na ile Jumamosi aliniambia kwamba atakuwa anafanya maandalizi na Jumapili anaondoka. Nilitamani sana tuweze kukutana tena, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Sasa nilifanya utaratibu mkubwa sana, nikaingia shuleni ile Jumamosi. Nikahangaika kumtafuta sana Geoffrey ili niweze kumuona.
Lakini alikuwa yuko busy sana, ingia toka. Mwisho wa siku alikuja tu akiwa na kikaratasi akaniambia namba ya simu hii hapa, utanitafuta, sijui kama tutaonana lini, nyumbani kwetu penyewe ni mbali, mimi kesho naondoka. Niling'ang'ana sana ili niweze kuongea na Geoffrey, lakini hatukupata muda wa kuongea sana kwa sababu alikuwa yuko busy busy sana, mara akisema kiatu kwa fundi, mara nini. Msikilizaji, pale ile karatasi ndio ilikuwa ni mwisho wa kuonana na Geoffrey. Nilitoka pale shuleni siku ile na kurudi nyumbani bila mafanikio ya kuongea kwa kirefu mimi pamoja na Geoffrey. Day ilikuwa imeisha hivyo. Geoffrey kesho yake aliondoka na mimi nilibaki pale. Hali yangu ya kiafya nilianza kuiona ikiwa inabadilika. Mama yangu alianza kunistukia. Baadaye mama alihisi kwamba mimi nina ujauzito. Tulienda kupima na kweli nilikutwa nikiwa na ujauzito. Hapo muda ukiwa umeenda na namba ile ambayo nilikuwa naitafuta Geoffrey ilikuwa haipatikani, kwa sababu pia aliniambia kwamba yeye ana line tu, lakini simu bado, lakini akirudi nyumbani atanunua simu. Msikilizaji, maisha yangu kuanzia pale yalibadilika sana. Nilikuwa nimepewa ujauzito na hapo sasa sikuweza kuendelea na shule. Nilibaki nyumbani. Kaka yangu sasa Clidor alikuwa amekasirika sana baada ya kukuta kwamba mimi nimepewa ujauzito. Alimlaumu sana mama, huku mama akisema kwamba asilaumiwe kwa sababu hata yeye mwenyewe anachukia sana kwa kitendo cha mimi kupata ujauzito. Sasa maisha pale nyumbani yalianza kubadilika na hali yangu ikawa ni ngumu sana. Sina mtetezi, sio mama, sio kaka. Clidor ambaye alikuwa ni naye ni rafiki yangu wa karibu, ni kaka rafiki. Wote wakawa ni kama wananinyanyasa pale mpaka kipindi ambapo nilipofikia mimi kujifungua mtoto wangu. Mtoto wangu nilimpata, na hapo maisha yangu yalizidi kuwa magumu pale nyumbani. Kampani ambazo kaka alikuwa anatoa, alianza kusisitisha na kusema kwamba hawezi kuhudumia mtoto ambaye sio wake na mtoto ambaye hajulikani baba yake ni nani. Kila siku kaka yangu Clidor alikuwa anang'ang'ana kwamba mimi niweze kumtafuta baba wa mtoto. Nilimweleza kaka Clidor kwamba mimi namba yake ninayo, lakini ndio hivyo haipatikani. Kakangu akawa ananijibu akiniambia kwamba hizo ni habari zangu, lakini anachohitaji ni kwamba ili aweze kumhudumia mwanangu Chiku ni lazima kwanza baba yake afahamike na ajulikane kwamba ni nini kinaendelea. Sikuwa na uwezo wa kumpata Geoffrey kwa wakati ule. Mama yangu na yeye hakuacha, alikuwa ananisumbua vibaya mno mama yangu, kunisema na kunisimanga kwa kila namna. Jambo lile lilinifanya mimi niamue nitake kufanya maamuzi magumu. Nilitamani hata kujiua ili niweze kuwa salama, lakini kila nilipomkumbuka mwanangu mambo yalikuwa tofauti. Sasa kaka pale nyumbani akawa sasa anazidi kupunguza matumizi ambayo alikuwa anamsaidia mama. Hali pale nyumbani ikazidi kuwa ngumu. Mama akawa ananilaumu sana akiniambia kwamba wewe ndio unasababisha hali iwe ngumu kwa sababu Clidor anashindwa kuleta vitu hapa, anasema hawezi kutunza mtoto ambaye baba yake hajulikani. Sasa niliona kama nampa mateso mama yangu, lakini mama yangu naye alikuwa ananipa mateso kwa maneno ambayo alikuwa ananiambia kila siku. Niliona kama kuna unyanyasaji wangu mimi pamoja na mtoto pale. Niliona sasa hapa ni bora tu sasa mimi niweze kuondoka hapa nyumbani. Nilitafakari sana nikasema, lakini ngoja nimshirikishe mama yangu. Nikamwambia mama, mimi naondoka na kwenda kumtafuta baba wa mtoto. Siwezi kuishi maisha hapa nyumbani, mnaninyanyasa sana. Siwezi kuishi hapa. Mamangu akaniambia hatukunyanyasi, tunakwambia ukweli ili uweze kumpata baba wa mtoto, mlee pamoja mtoto. Mama aliongea maneno mengi, mimi sikupenda, nikamwambia mama, mimi naondoka na mwanangu, ninakwenda kumtafuta babake. Mama aliniambia kwamba huwezi kuondoka na mjukuu wangu. Kama unaondoka, ondoka wewe ukamtafute baba wa mtoto, lakini mtoto huyu amezaliwa nyumbani, ni mtoto wa nyumbani, anakaa hapa hapa. Msikilizaji, nilijitahidi kwa njia zote ili niweze kumchukua mwanangu, lakini mama alinikatalia. Niliona isiwe shida. Kwanza niliona kwamba ndo ananipa kampani ya kubaki na mtoto ili niweze kwenda kutafuta maisha rasmi sasa. Nilimwacha mwanangu Chiku pale nyumbani, binti yangu huyo rafiki kipenzi ambaye alikuwa ananipenda sana. Nikamwacha pale nyumbani akiwa bado mtoto mdogo. Niliamua kumwachisha kunyonya akiwa na miaka 2 kasoro.
ili kusudi niweze kuondoka pale nyumbani. Chiku alimgeuza mama yangu kuwa kama ndo mama yake mzazi. Ukaribu wao ulikuwa mkubwa sana. Na mimi pale sasa pale nyumbani niliondoka. Niliwaza sana kwamba mimi nifanye nini ili niweze kumtunza mwanangu vizuri, kwa sababu kaka Clidori hataki kumtunza mwanangu. Na nilitoka pale nyumbani nikiwa sijui kwamba mwanangu ataishije, zaidi tu najua yuko na mama. Lakini najua kwamba mamangu hana kipato cha kueleweka. Kaka yangu Clidori ndo angalau anafanya kazi, anaweza kupata pesa kila siku. Lakini hayuko tayari kumlea mwanangu. Nilijua mwanangu atapata tabu, kwa hivyo nilijaribu kufikiri sana ili niweze kupata kazi ambayo itakayonifanya niweze kumlea mwanangu. Kila nilipofikiri akili yangu ilikuwa inagonga mwamba. Kila nilipokuwa nikitafakari akili yangu ilikuwa inagonga mwamba. Nilikuwa sijui kwamba nifanye nini. Baadaye akili yangu ilinijia ikasema kwamba niende nikafanye kazi za ndani. Nilienda kuomba kazi za ndani na kweli nilipata kwa mama mmoja. Lakini hata hivyo nilikaa naye miezi miwili tu, kwa sababu kwanza pesa yangu alikuwa hataki kunipa na mimi nilikuwa nahitaji pesa ili niweze kumtunza mwanangu Chiku. Nimtumie tu hela mama nyumbani ili aweze kumtunza Chiku. Lakini yule bosi alikuwa na manyanyaso makubwa sana kwangu. Lakini pamoja na manyanyaso, lakini alikuwa hawezi kabisa, hanipi hela. Yeye anafanya kazi na pesa hanipi, afu ananinyanyasa. Hata chakula ilikuwa ni shida. Niliona kwamba maisha yale sitoyaweza. Nilitoka pale katika wilaya yetu ya jirani, wilaya yetu pale, nikaamua kuhama mkoa kabisa. Nilienda mkoa mwingine ambapo sasa akili yangu ilinijia na kuamua kwamba mimi ni act kwamba mimi ni mlemavu na hivyo niweze kuombaomba. Akili yangu ile nilifikiri na kuichambua mara nyingi sana. Na kweli niliona ile akili yangu ilikuwa iko sahihi. Hapo ndipo nilipoamua sasa mimi kuwa na mguu pamoja na mkono ambavyo vimelemaa kwa makusudi kabisa. Nilikuwa nimechukua chumba mahali fulani hivi pembeni kidogo ya mji ambapo kulikuwa na vyumba ambavyo ni vya bei ya chini sana. Na huku wote pale wakijua kwamba mimi ni mlemavu. Lakini ukweli ni kwamba ule ulemavu nilikuwa najitakia tu. Nilikuwa nakunja mkono wangu na mguu wangu vyote, natembea kwa kuburutika burutika hivi ili kuonyesha kwamba mimi ni ombaomba tu, mtu ambaye sina hili wala lile. Nilifanikiwa kuchukua chumba cha shilingi 20,000. Nikakaa huko. Hali yangu ile ya kuombaomba ilinifanya nipate pesa ambayo kidogo ilikuwa inaweza kusaidia kwamba niweze kumtunza mwanangu nyumbani kwa mama. Mama alipokuwa ananiuliza kwamba anafanya kazi gani mjini, sikutaka kumwambia. Nilichokuwa nikijitahidi kwamba ni mkono wangu tu uweze kupata mazoezi mazuri ya kupinda na mguu wangu uweze kukaa katika hali ya kupindika, alafu nivae katika hali ya kuonyesha ya kutia huruma na kuonyesha sura ya huzuni sana ya kutia huruma ili kuweza kuhakikisha kwamba naweza kupata pesa za watu. Mwanzoni ile kazi niliiona kama inaweza kunisaidia, lakini baadaye niliichukulia kama ajira rasmi kutokana na kipato chake kilivyokuwa kizuri. Kuna siku nilikuwa nakunja mpaka shilingi 50,000 kwa siku. Siku zingine nilikuwa napata shilingi 30,000. Kwenda tu maeneo ya kuomba, kuomba watu kwenye magari, watu wakiwa migahawani na kadhalika. Nilikuwa najitahidi sana kufanya kazi ile kwa ubora. Na sio siri nilipata pesa ya kueleweka. Pale sasa mimi nilisema hii kazi siwezi kuiacha kwa sasa hivi. Japokuwa nilikuwa naona ni kazi inanidhalilisha, lakini ni kazi ambayo ilikuwa inanipa pesa. Kwa hivyo niliheshimu. Mtoto wangu nyumbani alikuwa anavaa vizuri kutokana na kazi yangu ile ya ombaomba. Na mimi mwenyewe nikiwa muda wa nyumbani kwangu kule sasa nilikuwa nakula vizuri tu. Lakini Mavazi nilikuwa sina shida nayo kwa sababu maisha yangu hayahitaji niwe na mavazi mazuri kutokana na kazi yangu. Pamoja na wanaume wangu, lakini nilikuwa nikikaa katika mazingira najisafisha, lakini nakaa loko vile vile ili niweze, nikiomba niweze kusikilizwa. Sketi zangu nilikuwa navaa sketi za kishamba kishamba, blouse za kishamba kishamba, lakini nilikuwa nahakikisha kwamba nakuwa msafi. Hayo yote ni kwa sababu nilikuwa napenda niweze kuwavutia sana watu waweze kuhakikisha kwamba wananionea huruma mimi. Msikilizaji, usilolijua ni kama usiku wa giza bwana. Sasa unajua siku zilienda mpaka nikaanza kuhisi kama ile kazi ni ya kwangu, na mkono wangu wenyewe ukawa unajua nikiukunja tu hivi unajua staili ya kupindika na kusogea mpaka hapa kwenye ziwa langu hapa. Na mguu wangu ulikuwa unajua, na staili yangu ya kutembea nikawa naifahamu tu staili yangu ile ile. Natembea kama mlemavu, huwezi amini. Niliweka pesa yangu benki nyingi tu. Pesa yangu niliyoweka benki ilikuwa ni nyingi, sio sana, lakini ilikuwa kwa kweli inanifanya mimi niseme siku moja nitatoka hapa niende nikafanya kazi zangu zingine, sio hii kazi za ajabu ajabu. Basi bana, siku moja nakumbuka ilikuwa ni nje ya hoteli moja hivi. Sasa kwenye ile hoteli pembeni kule kuna barabara ambayo baada ya ile barabara ndo unachepuka kuingia kwenye ile hoteli. Ombaomba walikuwa wanapenda pia wakati mwingine wale wanaoweza kutembea wanasogea mpaka pale karibu na ile hoteli kuvizia watu ambao waliokuwa wanakuja pale ili waweze kuwaomba. Japokuwa mabodyguard katika eneo lile wa hoteli ile walikuwa hawapendi kabisa wale walinzi. Walikuwa wanatukimbiza pale mara kwa mara kutuondosha pale. Kwa hivyo ukienda ukiwa mwenyewe hawakufukuzi, lakini mkishaanza kuwa watatu wanne tayari wanafukuza. Walikuwa hawataki kionekane kama ni kituo cha ombaomba pale, kinaharibu image ya ile hoteli. Basi bana, mimi nikaenda pale. Gari moja ilikuja pale, ilikuwa ni gari moja nzuri tu. Sikumbuki ilikuwa ni gari gani, lakini ni nzuri. Na mimi nilikuwa sio mtaalamu wa magari sana. Mimi gari nilikuwa naangalia tu muonekano wake, rangi, nini, mimi ndo najua ni gari. Sikujua kwamba si gari fulani na thamani sana, hapana. Basi bana, ile gari iliposimama pale, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa sina ratiba ya kuifuata. Nilikuwa niko pembeni na vizia nione wale watu wanaotembea kwa mguu labda wanataka kuingia kwenye ile hoteli ndo niwaombe. Sasa ile gari iliposimama, mtu akashusha kioo alafu akaniita, "Dada." Nilitazama, nilimuona kaka mmoja ambaye alikuwa na amenyoa nywele zake hivi, lakini hapa kwenye ndevu amechonga haya masharubu ya pembeni alikuwa ameyachonga sana, mandevu ya huku pembeni kwenye mashavu yameshuka, amechonga pembe zile mpaka huku kidevuni. Nilipomtazama ule kaka sikumfahamu. Akaniita tena, "Dada." Abe. Alinikonyeza kuonyesha kwamba anahitaji niweze kusogea mahali alipo. Nilisogea taratibu, nikafika pale huku nikiwa nimeshavaa sura yangu ile ya kutia huruma. Nikaona huyo ameniita mwenyewe, hata akijaribu kuniuliza kitu hapa itabidi nimwombe na pesa. Basi nikasogea mpaka pale. Yule kaka akaniambia, "Mambo?" Nikamwambia, "Poa." "Unafanya nini hapo? Mbona umesimama peke yako?" "Kakangu, mimi jamani ni mtu ambaye sijiwezi. Kama unavyoona mimi ni mlemavu, naomba msaada tena, naomba hata wewe uweze kunipatia chochote kitu. Uweze kunisaidia kwenye maisha yangu ya kila siku." Kwa hiyo wewe ni omba omba? Ndiyo kaka yangu, naomba unisaidie, naomba jamani. Okay, sawa. Shika hii hapa. Yule kaka alitoa noti ya shilingi 10,000 akanipa. Sio kawaida kabisa kwamba watu wakiwa wakutana na omba omba kuwapa shilingi 10,000. Sio kawaida kabisa. Lakini ni watu wachache sana wanaotoaga shilingi 10,000 au hata noti ya shilingi 5,000. Yaani unajua shilingi 1,000, 2,000 yenyewe ni bahati sana.
Zaidi sana ukiwa ombaomba utegemee kuona shilingi 50, 100, 200, ikizidi sana 500. Lakini sasa pale mimi nilijikuta nikipewa shilingi 10,000. Nilifurahi sana huku nikiwa na kimkoba changu kidogo ambacho kiko kwa ndani, nimekificha kwa ndani. Nikaingiza zile pesa nikaiweka kule. Nikabaki nikiwa nimeshikilia shilingi 300 yangu ambayo niliyokuwa naichekecha mkononi nikiwa naombea. Yule kaka alinitazama katika hali ambayo ya umakini sana. Alinitazama akiwa kama mtu ambaye ananitamani hivi. Mwisho akaniuliza akaniambia, kwani dadangu wewe hautumii simu? Nikafikiri haraka haraka pale nikajiuliza nimwambie natumia simu omba omba afu nina simu. Nikamwambia hapana, mimi sina simu. Akaniambia okay sawa. Maeneo yako unayofanyia kazi yako ya kutafuta riziki ndo hapa hapa au? Lakini mara kwa mara nakuja hapa sikuoni. Nikamwambia hapana kakaangu, mimi kila sehemu natembea tu, naenda mara kwa mara maeneo mbalimbali ili kusudi niweze kupata riziki. Watu ambao wanaonihurumia ndo hao hao wanaonihurumia, napata chochote kitu na mimi nakula, siku zinaenda. Yule kaka kaniambia okay sawa, lakini kama unakuwa unakuja hapa mara kwa mara, kama utakuwa unakuja hapa mara kwa mara basi nitakuona, na mimi nikikuona kwa kweli nitakuwa nakupa, kwa sababu nakuonea huruma sana. Nitakuwa mimi siwezi nikakuacha. Yaani ukiniona tu mimi, ukiona hii gari au ukiniona mimi, usiache kunistua mahali popote pale utakaponiona. Japokuwa mimi hapa naingia sana kwa wiki, hapa naingia kama mara 4 au mara 5 kwenye hii hoteli hapa. Kwa hivyo kama utakuwepo basi ndo kama hivyo. Mungu akubariki sana, pole sana. Nikamwambia asante sana kakaangu. Basi bwana, yule kaka kabaki akiwa amenitazama hivi kwa jicho fulani hivi. Unajua nilipata hadi kusisimka mimi mwenyewe. Sababu kipindi hicho nilikuwa nimeacha kabisa mambo mambo hayo. Sawa, hapo nimeconcentrate zaidi kwenye kutafuta pesa tu. Lakini lile jicho la yule kaka liloniangalia. Ui, jamani. Bwana nilitamani nitafute mtu nimpele niende naye chumbani kwangu siku hiyo. Nilitamani sana, lakini basi ni akili yangu ikaniambia bana nirudi ni focus katika masuala mazima ya kutafuta pesa. Nikafikiri nikasema basi sawa. Yule kaka aliwasha gari akaondoka. Lakini wakati anaondoka kuelekea kuingia kule ndani kwenye parking ya ile hoteli, anaenda taratibu huku anatoa kichwa chake anageuka kuniangalia. Kwa kweli nilishangaa kwa sababu sasa nilijiuliza huyu anani au ananifahamu. Nilianza kuogopa kwamba asije akawa ananifahamu kwamba mimi sio mlemavu na sasa ameamua kwamba anataka aje akutane na mimi siku moja anidhalilishe ujue. Kwa sababu mbona ananiangalia sana alafu mimi simfahamu. Nilijiuliza vile kwa sababu ingekuwa ni ngumu sana kusema kwamba pengine amenitamani, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa najiweka nisingeweza kutamanika hata kidogo. Nisingetegemea kama kuna mwanaume ambaye angeweza kuniona na kunitamani mimi. Basi bana akaondoka akaenda zake, akawa ananichungulia kupitia side mirror, akaenda mpaka akaingia katika hoteli ile. Kwanza pale nilifurahi kwa sababu nimepata pesa nyingi kutoka kwa mtu mmoja. Nilifurahi sana kwa kweli. Niliendelea kupaki zangu pale nje, nikawa nimesimama pale huku nikiwa naendelea kuangalia huku na kule, kuangalia mtu yeyote ambaye naweza nikamuomba akanionea huruma, kwa sababu ndio maisha yangu. Basi msikilizaji, nilikaa pale mpaka muda wa usiku ulipofika, ndipo nilitoka pale na kuondoka. Nilimtafakari sana yule kaka hata nikiwa nyumbani kwamba yule kaka ni kitu gani, asije akawa ananifahamu. Wajua siku iliyofuata nilitamani niende pale katika hoteli ile kwa nje, lakini niliogopa, nikasema kai nikifika pale alafu yule kaka akaja na ikitokea kwamba ananifahamu labda kwa kupitia njia nyingine, alafu akagundua kwamba anajua kabisa kwamba mimi sio mlemavu, alafu akanitaja pale, nitaumbuka na kibarua changu kitakuwa kimeishia pale. Nilisita kwenda pale kwenye ile hoteli siku iliyofuata. Lakini siku ya tatu nikajiuliza, ningesema nisije nikawa nacheza, lakini na bahati pote mbali wakiniumbua vyovyote hivyo hivyo Mungu atafungua njia nyingine. Basi siku ile nyingine ya tatu yake mimi nikaondoka Nikaenda kabisa maeneo yale yale. Sikukaa sana, mida hiyo ilikuwa ni mida kama ya saa 8 mchana. Yule kaka huyo akaja akaniambia, mbona jana sijakuona? Nikamwambia bana nilikuwa sehemu nyingine. Akaniambia wewe bana wewe, si nilikwambia kwamba ukiniona hapa unistue? Sasa pia ulivyokuja mbona hujanistua? Nikamwambia basi tu bana, kuna mahali nilikuwa hivyo hivyo mambo yetu ya kuomba, lakini leo nipo. Niliongea naye kwa kuzugazuga mambo kadha kadha pale ili dakika ziende. Yule kaka alitoa noti ya shilingi 10,000 mbili akazinipa zile hela. Nilipozichukua pale nikamshukuru sana, nikamwambia asante sana. Akaniambia hebu sogea lakini mpaka hapa. Umeshakula chakula? Nilisogea mpaka pale kwenye ule mlango wa gari yake. Alipokuwa ameshusha kioo akaniambia umekula? Nikamwambia bado sijala, lakini nashukuru Mungu umenipatia pesa hapa nitaenda kula. Akaniambia hapana, usiogope. Ngoja mimi ninamwagiza mtu akuletee chakula. Kaa pale utafute sehemu tu ukae, afu mimi mtu atakuletea chakula hapa hapa. Lakini pia nimekumbuka, wewe ngoja mimi niagize chakula, kitakuja tutakula wote hapa ndani ya gari. Nyinyi niliogopa ujue. Nikasema huyu mtu asije akaenda kunitoa makafara yake hapa. Na hii gari yake hapa asije akaanza kunitoa kafara hapa. Aliambiwa anahitaji kafara ya mlemavu atakoma, mimi sio mlemavu. Nikamwambia basi sawa, nitashukuru kaka yangu. Alifungua ule mlango wake wa nyuma, ule mlango wa nyuma wa ile nani, wa ile gari. Ile gari ikafunguka mlango wake mmoja. Ile sehemu ile gari ilikuwa na eneo kubwa sana pale ndani. Akaniambia ingia hapo ukae. Kidogo alishika simu yake na baada ya muda ilikuja vyakula vingi sana vizuri sana, vyakula vitamu sana. Vilikuja vikiwa kwenye mfumo wa take away. Ile siti yake akaivunja, ikajikuta wamelala. Kwa hiyo pale ndani tukawa kama tumekaa kwenye style fulani hivi, yani pale ndani ni kama kimeza hivi, kama tumekalia tu mkeka pale kwenye ile gari yake. Akaniambia tunakula wote hapa hapa. Kwa kweli nilimuona yule kaka kama mtu wa kipekee sana. Nilianza kula na yule kaka pale, akiwa ananionyesha furaha sana huku akijaribu kunilisha. Bana, unajua pale yule kaka alibaki akiwa amevuta ule mlango mmoja akaufunga ule nilipoingia mimi. Alafu ule upande wa dirisha lake la dereva ndipo alipopaacha wazi. Pale ndani ya AC ilikuwa ni nzuri sana, kulikuwa kumetulia, kuna hali ya hewa nzuri. Tukawa tunakula pale. Sasa unajua mimi nilikuwa napata shida kwa sababu napaswa nikae style ambayo nisije nikanyoosha ule mguu au mkono, alafu nikaja kuaibika kwamba kumbe mimi sio mlemavu. Nilikuwa najitahidi kwa nguvu zangu zote ili nihakikishe kwamba nabaki kuwa mlemavu pale ndani. Nikawa nahangaika sana, msikilizaji uweze amini, hangaika huku na kule. Sasa bana mimi tukala pale, yule kaka akawa ananionyesha upendo sana wa hali ya juu. Nikasema kweli Mungu ana watu wake. Sema tu sasa watu wake wamejichanganya kwa sababu mimi sio mlemavu. Basi bana tukapiga piga story pale, tukawa tunakula. Tunakula huku tunapiga story. Akawa ananiuliza changamoto za kazi yangu. Akawa ananiuliza changamoto ya kazi yangu, na mimi namwambia huku na kule jinsi ambavyo tunadharauliwa na nini. Baadaye tulipomaliza kula, tukawa sasa tunapiga stories za hapa na pale. Akaniambia kwani una haraka, unataka kuwahi? Sababu nilimwambia mimi nataka niondoke. Akaniambia unataka kuwahi? Nikamwambia ndio. Akaniambia bali kwani unataka ukapate nini? Mimi basi nitakuongezea pesa, usiende tupige pige story yote hapa. Nikamwambia basi sawa, hata usiniongeze pesa yoyote kwa sababu tayari umeshanipa hela nzuri tu. Akaniambia basi kaa hapa, mimi nitajua mwenyewe nafanyaje. Nikamwambia basi sawa. Tukakaa wote pale, tukawa tunaendelea kupiga story. Kadiri tulivyokuwa tunapiga story, yule kaka ni kama alikuwa anazidi kuongeza hisia sana juu yangu. Akaniambia hivi, nikwambie kitu utanielewa? Nikamwambia kitu gani? Nitategemea, ila mimi nitakuelewa. Unajua mimi nakupenda sana na mara zote nilipokuwa nakuona nimevutiwa, natamani sana uwe mke wangu, na bila kujali kitu chochote kile, lakini nahitaji uwe mke wangu, moyo wangu utafurahi sana. Nyie, unajua kwanza nilijua ule kaka ananichanganyia habari. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia ndio hivyo. Mimi naomba uwe mke wangu. Nahitaji nikuoe wewe.
Nikamwambia hivi, wewe kaka, umeamua kweli au hizi pesa zako unazonipa ndo umeamua sasa hivi uanze kuninyanyasa nazo? Unataka uanze kunidhalilisha nijione kwamba napendwa na wewe, lakini kumbe unanicheka. Kwa hiyo wewe nakuleta chakula ili tule, lakini nia yako ni kudhalilisha. Kwamba wewe unaweza ukaamua ukaacha wanawake wote wazuri huko ukaamua kutoka na mimi unioe mimi mlemavu. Yule kaka alinitazama, akaweka mkono wake kichwani hapa karibu na paji la uso, afu akaanza kuongea, akaniambia, unasikia wewe? Hebu naomba usichukulie kwamba mimi ninahitaji kukudhalilisha. Mimi ninakuthamini zaidi ya unavyofikiri wewe. Ninatamani sana uweze kuwa mke wangu. Ndio hilo tu. Ndio kitu ninachotamani hicho, uweze kuwa mke wangu. Msikilizaji, yule kaka nilimuona mpaka chozi likianza kumlenga. Moyo wangu ulienda spidi. Nikajiuliza, ina maana kweli huyu kaka ni amenipenda? Au anataka kweli akanitoe makafara yake? Mwenzenu mimi sio mlemavu, najifanya tu hapo. Kimoyomoyo hapo nikasema yani angejua wewe angetafuta mlemavu mwingine, hata ni kulala akalale naye huko afanye mapenzi, kama ndo kafara yake amtafute mwingine, sio mimi. Kwa sababu mimi na act kama ni dawa zake sitofanya kazi. Nilitafakari sana, lakini yule kaka alizidi kunisisitiza. Akaniambia kwamba yuko tayari kunioa kwa jinsi ambavyo nilivyo mimi. Sikumuelewa, niliendelea kumkatalia kwa nguvu zangu zote huku nikimwambia aache dharau. Akaniambia basi ananipa simu. Alitoa simu, akanigea, akaniambia kama kutokana na kazi yako wewe unaona kwamba huwezi kukaa na simu basi, lakini ukirudi nyumbani utaweza kunipigia basi, afu tutaendelea kuwasiliana. Alinigea ile simu, akaniambia utasajili line. Nikamwambia sawa. Tulitoka pale, yule kaka akionyesha kunipenda katika hali ya juu sana. Nilitoka pale na siku ile nilirudi nyumbani nikiwa na mawazo tofauti sana. Sasa nikiwa nyumbani, nikiwa ndani kwangu, nikishafunga mlango mimi najinyoosha mikono yangu kila kitu, napika vitu vyangu vizuri pale na kula raha. Nikitoka tu nje najiweka katika hali ya ulemavu ili jamii yote iweze kujua kwamba mimi ni mlemavu. Kule ndani bana, siku hiyo nilipiga simu, nikampigia yule kaka. Kamuuliza unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Remi, lakini wamezoea kuniita Bosi Remi kwa sababu kwa mimi nina watu ambao wako chini yangu ambao ninawasimamia katika shughuli zangu, kwa hiyo wananiita Bosi Remi. Lakini wewe usiniite bosi, hilo ni kwa wengine. Call me Remi, mimi niite Remi, ndio jina langu. Msikilizaji, nilipata miguno mingine pale. Tuliongea sana mimi pamoja na yule kaka. Alikuwa ananisisitiza sana kwamba anahitaji aweze kunioa mimi. Aisee, mimi sikuamini kabisa kama maneno yale anayoniambia ni kweli. Akaniambia kwamba wewe ni mzuri sana, nje ya ulemavu wako tu, lakini mimi ninakupenda hivyo hivyo na naamini wewe ni mwanamke ambaye nitakaa na wewe katika hali ya utii mkubwa sana. Unaonyesha unatii, una upendo, una heshima. Wewe ndo mwanamke halisi wa kukaa na mimi. Sikuamini maneno ambayo aliyokuwa ameniambia yule Remi. Sasa alianza kusema anataka nitembelee nyumbani kwangu siku zilivyoenda. Siku hiyo majirani walishangaa sana kukuta gari kali sana ikiwa imepaki pale nje kwangu, na hapo Remi akiwa ameingia ndani. Niliendelea kujitahidi sana kujifanya kwamba mimi ni mlemavu, kujiziba kwa namna zote ili kuhakikisha kwamba Remi anaamini mimi ni mlemavu hivyo hivyo. Tuliongea mambo mengi, lakini Remi aliniambia kwamba anahitaji anioe, hata ikiwezekana siku ile tuondoke mimi na yeye tuweze kwenda nyumbani kwake. Aliniuliza kuhusu wazazi wangu, nikamwambia wazazi wangu ni kama walishanitelekeza, lakini kama yuko serious basi itabidi twende kijijini ili niweze kumtambulisha kwa wazazi wangu. Aliniambia hakuna shida, lakini nikamwambia pia, nikamjibu nikamwambia pia sio lazima tuende, kama wewe ukiridhia tutakwenda siku nyingine, lakini mimi niko tayari kama uko unaongea kweli, lakini usije ukanitoa kafara kwenye mamizimu yenu hayo huko. Mimi nakuomba sana, nitakulaumu sana kama ukinifanyia hivyo. Akaniambia basi hakuna shida, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo, kwanza mimi sio mtu wa hivyo, lakini twende tukakae kwangu, Alafu tufunge tu ndoa ya haraka sana ya serikali mpaka tunaenda huko kwenu, mimi niwe nimeshakuwa tayari. Nikamwambia sawa. Siku hiyo mambo yalikuwa yameshakuwa mengi na mimi pale nimepandwa na kichaa na yani ninasema hapa mimi vyovyote itakavyokuwa, lakini potelea mbali. Basi bana, tulitoka mimi na yule kaka akanipakia kwenye gari yake. Bado hapo next kwamba mimi ni mlemavu. Tukaenda huyo mpaka nyumbani kwake. Huwezi amini nyumba yake ni bonge la mjumba wa kifahari. Aisee, mpaka pale nilikuwa mimi bado sijajua yule kaka anafanya kazi gani. Lakini alikuwa ni kaka mmoja hivi mzuri, mweusi, mzuri, anajua, yani amependeza. Sikuamini kabisa kama angeweza kudondokea eti moyo wake ukadondokea kwa mwanamke ambaye ni mlemavu kama mimi. Basi bana, tukafika kule. Haraka sana akaniambia kwamba bana, hapa tukishamaliza kufunga ndoa hapa ndo patakuwa nyumbani kwako. Nikamwambia okay sawa. Tulitoka mimi na yeye pale. Kesho yake, kwa sababu siku ile nilala pale kwake, na sio siri, tulifanya mambo yetu pale. Nilijitahidi kumuonyesha utundu sana mpaka akawa anasema kumbe watu ambao mna ulemavu kumbe mna kitu cha ziada hivi. Nikamwambia mimi sijui, nilichokuwa najitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba nakupa kitu kinachostahili. Kiukweli alifurahia kweli mechi ile jinsi ambavyo ilivyokuwa imeisha. Lakini muda wote huo mimi bado nilikuwa najitahidi sana niweze kubaki kwa kama mlemavu. Aliniambia sasa inabidi kesho yake pale baada ya pendeze. Tulitoka na yeye kwenye gari tukaenda shopping, kanunulia nguo nzuri, nikawa nimevaa nimependeza nikiwa hivyo hivyo na hali yangu ya ulemavu. Tukaenda mpaka kwenye ofisi za Rita kuweza kufunga ndoa. Tulifunga ndoa yetu bwana. Siku hiyo kumbe alishaongea na wao tayari kwamba siku yoyote atakuja pale, kwa hiyo alifanya maandalizi ya kila aina. Tulifunga ndoa na mimi hapo nikawa sasa mimi ni mke wa bosi Remi, nikiwa mimi mlemavu. Tulipofunga ndoa bwana, tulipofika nyumbani nilimwambia bwana, kwanza yeye ndo alianza kuniambia, akaniambia nahitaji nikwambie ukweli mwingi kuhusiana na mimi. Nikamwambia hebu naomba uniambie. Akaniambia unajua wewe umekuwa ukishangaa sana kwamba ni kivipi mimi nimekupenda wewe pamoja na ulemavu wako. Lakini ukiishi kwenye hii dunia kuna muda unajifunza mambo mengi sana. Kiasi kwamba dunia ikikufundisha na ukaelewa maisha jinsi yanavyokwenda, kuna option zingine ambazo ulizokuwa umejiwekea unazifuta kichwani mwako kabisa na unataka option moja tu ya amani basi. Sasa mimi niliwahi kuwa na mke wangu, lakini mke wangu akawa kivuruge sana mpaka ile ndoa ilienda kupasuliwa mahakamani na tukagawana mali miaka 4 iliyopita. Mwanamke alikuwa yule ni mzuri sana, nilimchukua, alikuwa na zile karata za Uarabu Arabu hivi, kwa sababu bibi yake alikuwa yeye alizaliwa na Mwarabu huyo. Kwa hivyo ule ushombe shombe ule wa bibi yake ndio ulikuja kwake, aliupata ule, japokuwa yeye ni Mwafrika wa kawaida kabisa. Wazazi wake wote ni weusi. Sasa huyo bibi yake mzaa mama ndo alileta ile damu kwake. Alikuwa ni binti mzuri sana, mwanadada mzuri sana. Ni mzuri juu mpaka chini ni mzuri, lakini mateso niliyoyapitia tukiwa katika ndoa yalinifanya nisihitaji kuingia katika mahusiano na mwanamke yeyote. Nimekaa miaka 4 mpaka pale ambapo nilipokuona wewe. Sikutaka kuingia katika mahusiano ya mapenzi na mtu yeyote yule. Nikasema nahitaji kupata mtu ambaye atanipa amani ya moyo. Katika hali moja au nyingine nimekuona wewe, naona kama wewe ndio utanipa amani ya moyo. Na ndio maana nimekuoa. Naomba ujisikie kuwa mke wangu halali katika nyumba hii. Msikilizaji, maneno aliyoyaongea yale yalinifanya mimi nijisikie kuongea ukweli. Niliamua sasa na mimi nianze kufunguka na kumweleza ukweli wote kuhusiana na maisha yangu. Nilimpa kisa kifupi kuhusiana na mwanaume ambaye alizaa na mimi. Nilipokuwa namueleza nilihofia kwamba pengine angechukia akiona kwamba mimi sasa kama kumbe nilishazaa na kadhalika. Lakini alibaki akiwa amefurahi tu. Niliamwambia sasa naomba uwe tayari ujivike vizuri sasa kwa sababu nataka nikwambie jambo kubwa zaidi.
ambalo najua litakushangaza sana. Bosi Remi akaniambia kwamba hakuna jambo ambalo mimi litanishangaza katika ulimwengu huu tena. Nimeshajifunza vitu vingi kiasi kwamba sioni jambo la kunishangaza tena. Yaani jambo hata kama likiwa ni la kushangaza mimi nitaliona la kawaida tu. Sidhani kama kuna jambo la utaniambia la kushangaza. Nikamwambia sawa. Muda huo msikilizaji, mguu wangu hapo umejikunja kunja na mkono wangu hapo nimekujikunja kunja, nimesogeza mpaka kwenye mapafu, kwenye kifua changu hapa. Kwenye ziwa langu hapa ndipo ambapo mkono wangu upo. Remi akawa amekaa amenitazama kwa umakini sana, akaniambia niambie tu mke wangu hamna shida. Nikamwambia Remi, unasema kwamba huwezi ukastuka, lakini mimi nakwambia jambo ambalo litakustua. Nimekwambia ukweli wangu mwingi, lakini bado sijamalizia ukweli wangu. Remi alikuongeza userious akaniambia okay, niambie mpenzi wangu, mke wangu halali. Ukimaliza kuniambia huo ukweli, tuondoke sasa tuende kwa mama yako. Tukamchukue na huyo mtoto wako tukae naye. Kama mama akikataa basi tutamchukua na mama tukae naye wote pia hapa. Nikwambia Remi, unayaongea hayo tu, lakini ningekwambia sijui kama utahitaji kuendelea kukaa na mimi. Nahisi nikikwambia ndio na ndoa itavunjika hapo hapo. Sijui lakini. Hivi wewe maneno yako ya kutisha, yani mambo yako, historia yako ya kutisha inavunjaje ndoa yangu mimi na wewe? Hebu ongea nikusikilize unachotaka kusema. Remi, kwenye historia yangu niliyokuambia kuna sehemu nilivuruka. Nimekuambia kwamba nina mtoto lakini sikukueleza kuhusu maisha yangu mengine. Mimi nilizaliwa kwetu nikiwa mzima kabisa. Sikuwa na tatizo lolote la ulemavu. Na maisha ndio yalinifanya mimi nikawa mlemavu kwa sababu niliona sina njia nyingine kabisa ya kupata maisha. Kivipi unamaanisha? Na nataka kuambia mimi sijawahi kuwa mlemavu. Na mimi sio mlemavu hata hapa nilipo. Labda tu uweze kushangaa kwamba hebu tazama. Msikilizaji, pale pale nilipoongea vile, nilinyosha ule mkono ambao niliokuwa ninaubana kila siku tulipokuwa tunaonana. Nilikuwa nauleta mpaka hapa kwenye nani na ukunja afu na usogeza mpaka kwenye ziwa langu ili nionekane mimi mlemavu, nikaunyosha pale pale. Na pale nikapiga makofi, nikasimama, nikarukaruka, nikamwambia unaona mimi ni mzima kabisa. Wewe Remi unajua alishangaa. Japokuwa aliniambia kwamba hatoshangaa, alibaki akiwa ameshikwa na butwaa amenitazama hivi mdomo wazi. Akaniambia wewe ni hivi wewe ni Esther au nimechanganya? Wewe Esther. Nikamwambia uliniambia kwamba utoshangaa. Nilikuwa nafahamu utashangaa, lakini angalia mikono yangu, mwili wangu mimi ni mzima kila sehemu. Sina ulemavu. Lakini maisha yangu yalivyokuwa ni magumu na hali ya nyumbani ndio ilinifanya mimi niamue kuwa mlemavu. Mpaka pale ambapo nimekutana na wewe unaamini mimi bado ni mlemavu, lakini mimi sio mlemavu, ni mzima. Msikilizaji, Remi alishikwa na butwaa, alishangaa sana pale. Japo aliniambia kwamba hawezi akashangaa. Remi akaniambia hivi, wewe kwamba siku zote hizi tulivyokuwa tuko wote ulikuwa una act kwamba ni mlemavu mpaka leo. Hivi unajua kwamba moyoni mwangu mimi nilishasema kwamba wewe hata kama ni mlemavu ni kuoe kwa sababu wewe ni mzuri sana. Kasoro yako ni ulemavu tu, lakini nikikuangalia una ustaarabu mzuri. Nikasema nachukua huyu mwanamke japokuwa ni mlemavu lakini ana ustaarabu, huo ndio hicho ndicho kitu pekee ninachokihitaji kwa sababu atanisikiliza. Hivi kumbe sio mlemavu kweli? Msikilizaji, sasa mimi nilipokuwa namtazama nilijua atakasirika labda na kuniambia tukavunja ndoa muda huo huo. Badala yake alisogea kunikumbatia na kuninyanyua juu na kunibusu na akanipeleka akanitupia mpaka kwenye kitanda na kunilalia juu. Sikuamini kwamba kweli Remi yeye angelichukulia ile jambo katika hali ya positive kiasi kile. Akaniambia kwamba mimi niliamua kuchukua mwanamke ili mradi atakayenitii. Ningesema huo ulemavu pote mbali, lakini kumbe hata ulemavu wenyewe haupo. Haraka sana, leo hatulali hapa, twende nyumbani. Huko kwa mama yako nikaweza kukutana na yeye. Msikilizaji, hapo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha yangu. Tulitoka tukaenda mpaka kwa mama. Mama hakuamini.
Hata mama nilipomsimulia maisha niliyokuwa naishi kule kwamba mimi nilikuwa ombaomba na pesa nilizokuwa nazituma zilikuwa ni ombaomba, alikuwa afahamu. Msikilizaji, tulipofika tulizoongea pale, nilimtambulisha kakaangu Clidor nikamtambulisha kwa mpenzi wangu huyu na mume wangu mpya ambaye ndo Remi, nikamweleza. Familia ilifurahi sana na ilishangaa sana mpaka kakaangu akaniomba msamaha, akaniambia tulivyokuwa tunakunyanyasa samahani, pole sana, kumbe wewe umeenda huko umeishi maisha mpaka ya omba omba, lakini Mungu hajakutupa, bado amekufungulia njia hivi na vile. Nikamwambia ndio hivyo kakaangu, mimi nimekusamehe tu, najua ulikuwa una nia nzuri kwamba nimtafute baba wa mtoto ili kusudi mtoto wangu aweze kukaa maisha kulelewa na baba yake. Kwa hiyo mimi sina shida na nyinyi, nimewasamehe, lakini ndio hivyo, naanza maisha mapya. Msikilizaji, shamra shamra ziliendelea pale, ikafanyika sherehe ndogo. Baada ya siku 4 tulirudi tena sasa nyumbani, na hapo sasa tukaingia chumbani kwa bosi mmoja hivi, bosi Remi. Na hapo mimi ndio ni mke wake rasmi sasa, na hapo sasa tunaanza maisha mapya. Hapo ndipo mwanzo ambapo mimi nilipoamini kwamba kweli mja wa Mungu, Mungu hawezi kumtupa mja wake. Huwezi amini, mimi naishi maisha mazuri sana. Na tumemchukua mama kutoka kule nyumbani, tunaishi naye pale wote pamoja na mtoto wangu Chiku, tunakaa vizuri. Sio vibaya, kakaangu amepata mtaji mkubwa, amefungua ofisi yake nzuri sana ya kuhusiana na masuala ya umeme. Yuko vizuri sana kakaangu sasa hivi, na hapo ndipo ambapo maisha yangu yameenda vizuri. Sijui kama mimi niseme nilipata unyanyasaji au niseme nilipata bahati, lakini Mungu alinisaidia sana. Pamoja na manyanyaso ya nyumbani kwamba mimi nimepata mtoto, lakini nilikuja kupendwa na tajiri mmoja hivi pamoja na ulemavu wangu. Anyway, mimi naweza nikamwambia tu kwamba msikate tamaa na maisha, muendelee kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akakuletea mtu ambaye mtaweza kukubaliana na yeye. Mimi hapa niseme kwa kweli shida za ndogo ndogo sina. Esther anaishi maisha mazuri na mtoto sasa hivi mwingine. Maisha yangu yanaenda vizuri, maisha ambayo sikuyategemea kabisa kuyaishi kwenye maisha yangu. Baba wa mtoto wangu wa kwanza Chiku sijui, japokuwa nimesikia kwamba yuko mkoani Mara. I don't know. Naamini ipo siku tu mwanangu naye atakutana na baba yake mzazi, watafurahi, lakini sasa hivi anamfahamu Boss Remi kama baba yake. Kufikia hapo bana, mimi sina la ziada, niwatakie kila la heri. Kama kuna kitu umejifunza, basi unaweza ukatoa katika comment hapo. Na kama ni mgeni, basi usiache kusubscribe chini ya video hii. I say mimi niwatakie kila la heri, Mungu awabariki sana. Bwana msikilizaji, hii ni Makala Simulizi na aliyekuwa akikusimulia simulizi hii ni BHB wa Makala Simulizi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii ili uweze kuwa mwanafamilia. Usiache kutoa comment, usiache kuwa pamoja na sisi kila wakati. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya simulizi zingine mbalimbali. Bye bye.